فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Anauliza mwenye kuuliza kwamba je, kunyoa ndevu ni maasi? Naomba ushahidi juu ya hilo. Yasalu sailu an halqi lihyati hal huwa ma'siyatun, uridu dalila ala dhalik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu azza wa jal khalaqa an-nasa rijalan wa nisaa. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba watu wanaume kwa wanawake. Wamayaza ar-rijala ala an-nisa'i bi umurin, na akawabainisha na kuwaweka tofauti wanaume na wanawake kwa mambo kadhaa kinyume na wanawake, kwa maana hunaka fawariqu baina ar-rijali wan-nisa, kuna tofauti ziko baina ya wanaume na wanawake. Wa fi hadha yaqulu subhanahu wa ta'ala walaysa dhakaru kal-untha, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na mwanamme si kama mwanamke. Katika mambo ambayo wamepewa wanaume katika aghlabu ya hali zao ni jambo la lihya. Qad ukrima arrijalu billiha, wanaume wapewa ikramu kwa kupewa ndevu. Walidhalik amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arrijala bi an ya'fu lihahum, ameamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam wanaume wa Kiislamu wafuge ndevu zao. Faqad rawa al-Bukhari wa ghayruhu min ashabi al-hadithi an Abdullah bin Umar radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam a'fu al-liha, wa fi riwayatin ukhra waffiru al-liha, wa fi riwayatin ukhra awfu al-liha, wa fi ukhra khalifu al-mushrikina, anhiku ash-shawarib wa a'fu al-liha, wa riwayatun ukhra kathira fi kutub al-hadithi. Kutokana hayo ayapokea Imamu al-Bukhari na wengineo katika watu wa hadithi kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu au anhuma, anasema amesema Rasulullah sallallahu alayhi wasallama awfu liha wafiru liha a'fu liha, kwa maana ziacheni ndevu zenu zikue, zikuzeni ndevu zenu, zifanyeni nyingi ndevu zenu. Na hiyo ni amr. Hadithi hiyo au hadithi hizo zimekuja katika sigha au muundo wa amri. Acheni ndevu zenu, fugeni ndevu zenu, zifanyeni nyingi ndevu zenu. Hiyo ni amri. Wal amru fil asli lil haqiqati wal wujubi, na amri katika asli ina maana ya uhakika wa ile amri na ina maana ya ulazima, uwajibu. Hakuna khiari katika hilo. Kwa hivyo asli ya amri ni ulazima. Wa ala almu'mini ayattabi'a sunnata rasulihi sallallahu alaihi wasallam, mu'mini wa kweli analazimika kufuata sunna, mwenendo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika adda Allahu ta'ala ittibaa sunnati nabiyihi alayhi salatu wasalam min alamati mahabbatihi, ay mahabbati rabbi rasuli wa rabbina subhana. Ndio maana Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala akajalia kwamba alama kubwa ya mapenzi ya sisi kumpenda yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni kufuata sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani kufuata sunna ni alama ya mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sema mkiwa nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala basi nifuateni mimi, atufuate mtume sallallahu alaihi wasallam. Swali hapa linakuja, man mimman yahliqu lihiyata yuthbitu bi anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam halaqa lihiyata falyati bi burhanin in kana lahu burhan. Nani katika hao wenye kunyoa ndevu zao anathibitisha au ana ushahidi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyoa ndevu? Atuletee ushahidi wake katika hilo kwamba hili Mtume akalifanya sallallahu alaihi wasallam. Hakuna, bali utakuta dalili zote ni kwamba alikuwa akifuga ndevu zake. Kwa hivyo halqu lihyati mukhalafatun lihadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kunyoa ndevu ni kwenda kinyume na kukhalifu kabisa mwongozo au mfumo wa uongofu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakadhalika mukhalafatun lihadi ashabihi wa atba'ihi min ba'di, na kuvunja pia na kukhalifu mwongozo wa masahaba radhiallahu ta'ala anhum na waliofuatia pia baada yao radhiallahu ta'ala anhum rahimahumullah. Na vile vile baadhi ya maulama wa tafsiri ya Qur'an wamefasiri baadhi ya aya kuonyesha kwamba inaonyesha uharamu wa kunyoa ndevu, kwa sababu ni kumfuata shetani katika yale ambayo amekusudia kupotosha watu ndani yake na kuwatia katika dhalal, katika upotofu. Ibilisi alikula ahadi akasema, wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, na nitawafanya wale watu, wazaini wale watu, akawapambia wale watu ili wabadilishe khalqa Allah, maumbile Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia. Na katika hayo ni halqul lihyati, kama qala Imam Dahlawi rahimahullahu ta'ala. Katika kubadilisha maumbile ya Allah ni kama hilo wanafanya watu kunyoa ndevu. Kunyoa ndevu ni kubadilisha maumbile asli, kwa sababu mwanamume ameumbiwa ndevu kuwa nazo, kisha nazinyoa kuondosha maumbile yake ya asili, hali ya kuwa zimekuja amri za kwamba fugeni ndevu zenu. Kwa hivyo ni makosa kufanya hivyo na kufuata shetani katika yale ambayo ameahidi kupotosha watu ndani yake. Na kwa hakika upotoshaji huo umekithiri katika jamii za Kiislamu nyingi sana. Wamekuwa watu wengi sasa sunna ya ndevu kama vile si sunna ya lazima, jambo ambalo limekuwa kama vile ni uchafu watu kufuga ndevu na ni dharau. Kumbe hiyo ndio heshima na ndio hadhi ya mwanamume. Vile vile kumalizia jawabu hii ni kwamba kwa mukhtasari wake, mwenye kunyoa ndevu atakuwa ameingia kujifananisha na wanawake, hali ya kuwa amesema swalla sallam kwamba laana Allahu rajula, amemlaani Mwenyezi Mungu mwanamume kwa maana yatashabahu bil mar'a, anajifananisha na mwanamke. Katika hadithi imekuja katika lafdhi yake ya kwamba laana Allahu almutashabbihina min arrijali bin nisa walmutashabbihati min an-nisa'i birrijali, amewalaani Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao ni wanaume wanajifananisha na wanawake. Pia amewalaani wanawake ambao wanajifananisha na wanaume. Kwa umelaniwa. Bila shaka kunyoa ndevu ni kujitafutia sifa ya kuwa na kama mwanamke. Kwa mwanamke ndiye ambaye ameumbiwa kuwa ndevu hana, ila ikitokezea kwa wachache katika hao ambao pia wanakuwa ndevu zao si nyingi, kwamba huyu kama mwanamume. Walidhalika qala ulama fi fatwa, maulama katika fatwa wanasema ya kwamba ikiwa mwanamke atatokwa na ndevu katika dhiqn, katika kidevu chake, fa asbahat kathira, ndevu zake zikawa ni nyingi, biqadri ma tushbihu rijala, ikafikia hatua mwanamke huyu akafanana na wanaume kwa ndevu zake zilikuwa nyingi, fa alaiha halquha, analazimika kuzinyoa zile ndevu mwanamke huyo, kwa sababu atakuwa tayari katika wasfu ambao unapelekea kuingia katika laana, ikiwa atajiachia ndevu zake zikawa nyingi, hali ya kuwa yeye asili yake asiwe na ndevu. Kwa hivyo zinatul mar'ati fi sha'riha, pambo la mwanamke ni katika nywele zake. Wa zinatul rajuli fi lihiyatihi, na pambo la mwanamume ni katika ndevu zake. Kwa hivyo ushahidi katika hayo ni mwingi sana, na bila shaka kufuga ndevu ni wajib na kunyoa ndevu ni haramu. Na ama inapokelewa kwamba Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma alikuwa akihija akifanya umra anapunguza sehemu katika ndevu zake. Fahadha la yathbutu, hii haikuthibiti. Wa in kana nakhalahu ba'dhu ruwati fi sahihihim, japokuwa wamenukuu baadhi ya wapokezi wa hadithi katika vitabu vyao, lakini hiyo haina ushahidi wowote wa kuthibitika kutoka mapokezi yake kama ilivyonukuu katika fatwa zake hizo na hukumu ya hadithi hiyo al-Imam Ahmad bin Hanbal al-Shaybani rahimahullahu ta'ala. Hadha wallahu ta'ala alam, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi.